Mtazamaji, tuko na mzee wa VAR Mchome Mapovu, shabiki kindakindaki wa mnyama. Kwa hiyo mzee,
Bwana, ukipenda nite Simba lialia. Scope, ngoja nikupe story moja. Kipindi Simba tumesare na Dodoma, nilikaa siku 2 bila kula. Kila nikimeza chakula naona kinanikaba kwa maumivu nilokuwa nayo ya timu yangu kupata sare. Oya, mi Simba ikifanya vibaya kwa kweli nakuwaga na hali ngumu sana.
Siku 2 ujala.
Siku 2 sijala, yaani nabembelezwa hadi ikafikia hatua nikawa nanyweshwa uji, kunywa uji MCHOME, shemeji yenu ananywesha uji, anaambia mpira ndo ulivyo, sina raha. Na sasa kama tumefikia moment tuna sare na Dodoma, inakuwaje tulivyokuja kusare na Pamba? Niliongezewa hadi drip mimi.
Na Yanga bwana, kama mlisherekea.
Yanga afadhali kwa sababu tumesare na timu kubwa. Unajua ukitoa sare kwa ubora uliokuwa nao Yanga, ukitoa naye sare unabidi ushukuru Mungu. Kwa hiyo hali yangu kiukweli imeanza kutengamaa baada ya hizi mechi zilizofuatafuata kidogo, furaha ikarudi, ndo alhamdulillah. Lakini kwa ninavyoipenda Simba mimi MCHOME.
Sawa. Mambo ni mengi yanaendelea hivi sasa. Tumeona sakata la Damaro, inaelezwa Simba Sport Club mmefungua kesi pale TFF na ikibidi mnataka kuelekea kabisa FIFA kwa ajili ya kuishtaki klabu ya Yanga kwa kumtumia Mohamed Kamara Damaro kwamba anaonekana amesajiliwa ni Mtanzania, lakini kule usajili wake unaonekana ni raia wa kigeni kutoka Guinea. Sasa watu wanajiuliza ni kwa nini anatumia kama Mtanzania wakati bado uraia wake haujabadilishwa.
Kwanza naona kama ni kutafuta kichaka, yaani sawa sawa unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Unajua kama ni kweli hizo taarifa Simba tumepeleka hizo barua, nakuwa na mashaka sasa na uongozi. Yaani uongozi wangu kuna pahala unafeli kwa sababu Damaro hajaanza kuwa Mtanzania leo. Damaro toka yuko Singida alikuwa ni Mtanzania, na sio Damaro. Singida walibadilisha uraia wa wachezaji watatu, Arthur Bada, Emmanuel Keyekeh na Damaro Kamara. Maana wale wachezaji watatu walibadilishwa. Mimi mara mwisho niliona hiyo taarifa ilikuwa ni Januari 2025, mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kama Januari 22 hivi ndio niliona ile taarifa. Sasa hebu niambie, tangu Januari 22 Simba hatujakutana na Singida. Tumefungwa kwenye mechi ya nusu fainali FA, tumefungwa na Emmanuel Keyekeh Mtanzania. Emmanuel Keyekeh katupiga goli mbili na tukatolewa kwenye ile michuano. Mbona sikuona malalamiko wale ni Watanzania au sio Watanzania? Eti kuja Yanga, Yanga wamemsajili Damaro kama Mtanzania kutoka Singida. Ina maana wenye haki ya kushtakiwa na Simba ni Singida, sio Yanga.
Kwa nani ambaye ameruhusu Damaro asajiliwe kwenye ligi?
Si nani TFF na mamlaka za soka za Tanzania. Ina maana baada ya mamlaka za uhamiaji kukamilisha uraia wake, basi walipeleka nyaraka ambazo zilikuwa halali. Damaro akabadilishwa akawa Mtanzania. Yuko Singida ni Mtanzania. Katoka Singida kuja Yanga na Muangola sio Mwafghanistani, ni Mtanzania yule yule. Kwa hiyo mi naona kama vile tunatafuta tu sababu, labda kuna tukio ambalo Simba tumetaka kulifanya limebuma, tunatafuta kichaka cha kujificha, kwa sababu Damaro anasoma TFF ni Mtanzania, wanaita TMS eh? TMS ya Damaro ameitwa nani? Kibali cha kucheza Bongo amekitoa nani? Ina maana kama wakushtakiwa sio Yanga, mshtakiwa namba 2 ni TFF aliyotoa kibali, mshtakiwa namba 3 mamlaka za uhamiaji. Na kama ukienda huko CAF sijui kasi sijui huko FIFA, ikaja ikaonekana kwamba kuna makosa alifanyika kwenye usajili, kwanza bani ni TFF inapigwa bani. Sasa unaona hilo swala linawezekana? Sasa kama haliwezekani, na maana hapo kesi hamna, tunapoteza muda. Mimi nadhani this time tungefocus na vitu vya msingi. Nimeona wachezaji wako vacation. Wapumzika wako vacation. Hivi sema ukweli mwanangu, hii likizo ya siku 5. Si siku 5 hizi?
Siku 5.
Siku 5 almost wiki. Hivi kweli ni muda wa wachezaji kwenda vacation?
Wamecheza mechi nyingi lakini.
Ni muda wa kwenda vacation. Unajua Nimemuona yule Libasse Gueye yuko vacation, tena msemaji kampost kwamba wachezaji wenu vacation wanaenda wapi?
Nani umemuona yuko?
Sasa ni Yanga wana muda wa kwenda vacation. Yanga hawana muda wa kwenda vacation. Yaani timu inataka ubingwa, unachukua mchezaji unampeleka vacation.
Inaonekana nyinyi Simba mmefurahi nafasi mliopo hivi sasa.
Sio kufurahi tu, yaani tayari Simba tuna kitu cha ziada ambacho kitatusaidia sisi tuwe bingwa, kwa sababu timu inayotaka ubingwa kwa kupambana, huwezi kwenda kuruhusu wachezaji wako waende vacation kaka. Likizo siku 5, siku 6, wiki, wachezaji wanaenda vacation kufanya nini? Kule wanaenda kufanya starehe, maana vacation ni kuenjoy. Sasa siku 5 mchezaji, ina maana lazima atoke huko, kitambi kimeongezeka, uroto kwenye magoti umepungua, magoli ya uwanjani kayafunga vacation.
Hakuna mchezaji anaenda vacation bila mwanamke. Vacation sasa vacation gani bila mwanamke Kanoga? Niambie siku tutoke hapa naenda vacation Zanzibar nisende na demu.
Hapa ameenda tu kuogelea, kuangalia, kulisha kobe na vitu vingine, kunywa mtingisho.
Wewe vacation wewe mtingisho bila mwanamke utakuua. Yaani upate mtingisho bila mwanamke unakufa. Vacation bila demu hainogi.
Kwenda kuniambia ni kosa kwenda pale.
Wewe niambie ile cameraman alikuwa ni nani anapiga zile picha za Libasi? Zile amepigwa na mtu kama ndo mtu uliokuwa naye vacation. Huwezi kwenda vacation bila demu. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vya msingi vya kudili navyo kuliko kuhangaika na Damaro, kwa sababu Damaro sakata lake lishaishaga muda. Yaani kuna kesi zingine huna cha kufanya wala cha kuamua, kwa sababu ukienda kukosoa unaenda kukosoa mamlaka iliyompa uraia yule mtu. Mbona Watanzania ni wengi tunawaona akina nani wale akina
Tariki ya yule anacheza yule nje.
Tarikia, unakuja Kibu Dennis. Kibu Dennis. Kibu Dennis msimame mwambie hivi, sema nne. Kibu Dennis yule aseme nne, nne. 1 2 3 4, akiweza mimi nakupa milioni.
Kwa nini?
Anasema nne, nne. Hakuna mtu ana mkongomano anajua kusema nne. Kibu Dennis si raia wa Tanzania. Uraia kautoa wapi?
Alipata na mamlaka.
Amecheza muda gani Tanzania? Amekaa muda gani Tanzania alipatiwa uraia? Sasa alikuwa Nyarugusu au historia yake hamuijui? Mbona Kibu Dennis Mtanzania watu hawajaenda kulalamika? Aseme nne, nimpe milioni 10 hapa. 4, 1 2 3 4, Kibu aseme. Mimi nachokwambia kitu kimoja, mamlaka ina uwezo wa kumpa uraia. Hata mimi mamlaka za USA Marekani zikiamua mimi niwe Marekani wananipa, na natamani nikikizi vigezo nikaomba nika apply unapewa.
Ukikidhi vigezo.
Kwa hiyo Damara Nyakabindi Masanja tushaambiwa ni Msukuma.
Msukuma wa wapi bwana? Wanasema mnampa usukuma wa.
Lakini pia tuambie, tangu jana kushiriki michuano hii mpaka mnakuwa mabingwa hii leo, umeona ni michuano aina gani chini ya Yanga Soccer School?
Michuano ni mizuri, michuano ni mizuri sana, na pia sisi tulipata taarifa sio kwamba tujiandaa sana, hapana, ila tukasema basi kituo chetu kipo Tanga, tukasema kwamba sisi tunataka tuje kuchukua ubingwa ili watujue kwamba Tanga kuna kituo kizuri. Kubwa cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ndio mweza wa yote, katusaidia malengo yetu hadi sasa hivi tumechukua ubingwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Siri ni nini kwenu nyinyi kufikia hapa, kwa sababu wengi pengine walikuwa wakitazama Fountain Gate kwa vile ambavyo ameonyesha uwezo wake hapo jana, lakini kwenu nyinyi siri ni kwamba chini ya TFF pia pengine imeongezea morali, lakini pia uwezo wa kuwa bingwa katika michuano hii.
Ni kweli Fountain ni timu nzuri, ila kwa sisi tukasema sababu mara jana tuliangalia na tuliwasoma tukajua madhaifu yao wapi, sema ndio hivyo tu leo. Nisema hivyo, lakini kikubwa sisi tuseme ni timu yetu ni nzuri Na kingine kipa wao mimi namsifia.
Ni nzuri. Kipa wao amefanya vizuri sana.
Afanya vizuri sana.
Na wewe binafsi, wewe kama wewe umechukua tuzo ya mchezaji bora mashindano na kuibuka mfungaji bora, kwako inakupa wakati gani? Unajifeel vipi?
Kwangu lazima nifikirie vizuri kwa sababu nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Malengo yangu makubwa kila siku kwa kila nikicheza mashindano natamani kuwa MVP. Lakini leo nimeshukuru Mwenyezi Mungu pia nimekuwa MVP na pia nimechukua mfungaji bora. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa, asante sana.
Asante father, asante.
Kiloko?
Hapana.
Ni vizuri, dakika 90 1-1, mikwaju ya penalty ndio ambayo wapa nafasi ya pili. Kwanza tujalie mechi ilikuwaje na michuano kwa ujumla ilikuwaje?
Mashindano hayakuwa mepesi. Mashindano yalikuwa magumu. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa mashindano tumeweza kupambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tulianza kwa kupambana bila kuchoka na kuweza kuingia fainali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kuwa washindi wa pili. Kwa hiyo mashindano hayakuwa mepesi.
Katika mchezo wa leo ugumu ulikuwa wapi hasa kwa TDS?
Kwa TDS ugumu ulikuwepo sababu wao wameweza kutengeneza nafasi na kutumia na kuweza kutuadhibu. Pia sisi tuka ile changamoto ambayo tulikuwa nayo sisi tukaweza kuitatua na kuweza kuziba yale matatizo yetu na kuweza kumiliki mchezo kipindi cha pili na kupata goli.
Sawa sawa. Nini umejifunza kwenye michuano ya aina hii na unawaambia nini ambao pengine wana mpango wa kuandaa tournament za aina hii?
Mimi napenda kushukuru. Kwanza napenda kushukuru kwa uongozi wa Yanga kwa kutuletea mashindano haya.
Kweli mashindano haya ni mazuri na yanatuhamasisha kuendelea kupambana. Kwa hiyo nachoomba viongozi wengine.